Mimi naitwa Frank Teofili Nyange, ni mkuu wa chuo cha ufundi St. Joseph Dareda VTC. Tupo tunatoa mafunzo ya ujuzi kwa njia ya nadharia pamoja na vitendo pamoja na masomo mengine ambayo yanawasaidia kuweza kutimiza malengo yao katika fani zao za ufundi. Na lengo letu kubwa ni kuweza kuwasaidia vijana baada ya kumaliza masomo ya awali, masomo ya elimu ya msingi pamoja na sekondari, basi wasibaki kukaa nyumbani. Hivyo tunawaasa wananchi wote wawalete vijana tuweze kuwapatia ujuzi ili waweze kujikwamua na maisha yao wenyewe na pia kuweza kusaidia jamii zao katika maisha yao ya baadaye. Na tunashirikiana pamoja na kitengo cha elimu ya ufundi stadi VETA kwa ajili ya kuweza kusaidia jamii kuweza kujikwamua na uchumi. Hivyo ni jukumu letu sisi kuweza kutoa elimu bora, na tunajidhatiti kabisa katika kutoa elimu bora, na tunawahakikishia wazazi kwamba tunatoa elimu bora kwa kuwa tuna walimu wenye weledi mkubwa pamoja na uwezo mkubwa wa kielimu. Hivyo tuna hakika mkitukabidhi vijana wenu tuna uwezo wa kuwahudumia na kupata elimu stahiki ambayo itawasaidia katika maisha yao.
Jina naitwa Lemani Jonas. Nikizungumzia tofauti ya mwanzo nilipokuja mpaka sasa ni tofauti kubwa sana, kwa sababu nilipokuwa huko nilipotoka, maana yake nilikuwa sifahamu chochote kuhusiana na ufundi au ujenzi huu, lakini kwa sasa hivi nimequalify, naelewa kujenga na nafahamu ya of course nafahamu kiufupi.
Wameweza kuniwezesha, sasa naweza kufanya vitu kama hivi, kusimamisha ukuta, kutengeneza venti pale na kadhalika.
Kwa majina naitwa Amadi Maulidi Shabani Mwingi. Nasoma fani ya umeme wa majumbani na viwandani. Kwa upande wangu kuhusiana na changamoto za umeme zinazojitokeza kwa sasa hivi, naweza sisi kama mafundi na tumepewa ujuzi na uwezo wa kuweza kugundua vitu mbalimbali. Naweza tukagundua njia mbalimbali za kuzalisha umeme ili kuachana na changamoto za umeme. Alafu kingine kwa upande wa chuo, kwa sisi wanafunzi wao walivyotufundisha, tumepewa mafunzo ya kujitosheleza. Yaani kuanzia umeme wa majumbani, viwandani, pamoja na kugundua vitu mbalimbali ambavyo vinaweza vikawa vinasaidia jamii yetu, kama kutatua zile changamoto ambazo zinaweza kutatulika kwa masuala ya umeme.
Kwa majina naitwa Boniface Peter, natokea mkoa wa Mwanza. Sisi kwa chuo chetu hapa kimetufunza mambo mengi sana, ikiwemo kufunga vitu mbalimbali, lakini chuo imeweza kutufundisha tusiweze tu kutegemea kwenye ajira, bali tuweze kujiajiri sisi wenyewe, sababu unapokosa ajira sio eti uende ukae tu nyumbani, bali unaweza kujiajiri mwenyewe kwa kufungua hata maduka lako. Kama sisi tuna bidhaa yetu ni ya plumbing, unaweza kufungua duka lako la plumbing au kujiendeleza kwa mambo yanayohusiana na mabomba.
Mimi kwa majina naitwa Makiadi Jacob, nasomea ufundi wa magari. Nilikuja hapa, nilikuwa kiukweli sijui ufundi wa magari. Sasa hivi nimeshapata skills ya kujiendeleza. Sasa hivi nikifika mtaani naweza kufanya kazi, napata faida kupitia hii kazi.
Kwa mwanafunzi akifeli form 4 akija hapa anaendeleza sawa sawa tu na yule aliyeenda kusoma chuo kikuu kwa njia ile ya kufaulu. Kwa hiyo wazazi nawaambia wasikate tamaa, wasikae na vijana nyumbani, vijana walete vyuo vyetu vya ufundi ili waweze kujisaidia wenyewe. Kwa mfano sisi hatujui dalili ya gesi hiyo but hatujua hatujaanzisha, lakini kwenye gari hizi za gesi na hizi za ambazo zinatumia mafuta hakuna tofauti kubwa sana. Kinachobadilika pale ni system ile ya fuel. Badala ya kutumia petroli au diesel, unatumia gesi, una supply pale, unaweka tenki hapa gesi, inakaa tu kwenye mfumo wa uendeshaji.
Naitwa Gregory Isaac, ni mwalimu wa idara ya umeme wa majumba na viwandani. Kikubwa changamoto zipo na ni changamoto ambazo ni ndogo ndogo, kwa sababu vijana tunavyowafundisha humu asilimia kubwa tunahitaji umeme ili wa practice na circuit ambazo wanazifanya ili zionekane zimerun.